Giza halikuiweza nuru hiyo, ilitoka kwa Baba, ndani yake kuna uzima, na ule uzima ukawa nuru ya watu wa dunia. Tazama nuru imekuja ulimwengu kote, na nuru hiyo inayoangaza ni Yesu Mwokozi, tukimfuata Yesu Mwokozi, hatutakaa gizani. Tutakuwa nayo nuru ya uzima ndani yetu, na tuwe nuru ya ulimwengu. Nuru yetu iangaze, matendo yetu mema yamtukuze Baba wa mbinguni, wa mbinguni. Nuru yako iangaze, matendo yako mema yamtukuze Baba wa mbinguni, wa mbinguni.
Ninawasalimu katika jina la Bwana na ninawaalika katika mkutano jioni ya leo. Yuko Mungu pamoja nasi mahali hapa. Ninawaalika watu wa Mashati ya kwamba yuko Mungu pamoja nasi. Ninaomba nikumbushe kwamba kesho tutakuwa na maombi maalum. Ingawa leo mwisho wa ibada tutakuwa na maombi, lakini maombi ya kesho yatakuwa ni maalum sana. Na ninawatia moyo wale ambao wanatamani kuona Mungu akiwainua katika maisha yao, akiwatetea, akiwabariki, akiwashika mkono. Karibuni katika viwanja hivi vya Mashati. Lakini wale ambao wanatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, ninakualika kwamba ushiriki nasi, tutakuwa pamoja katika maombi maalum kesho. Tunao wachungaji wanne walio katika mkutano huu, tunao wainjilisti wengi walio katika mkutano huu, watashiriki nasi katika huduma hiyo ya maombi, watakusogeza na familia yako karibu na Yesu. Njoo katika mkutano huu kesho. Jioni ya leo, somo letu la jioni lina kichwa kinachosema nguvu ya neno. Nguvu ya neno. Nguvu ya neno. Tulianza katika kitabu cha Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, na tukajifunza ya kwamba neno ni Yesu. Na tukajifunza ya kwamba yeye ndiye nuru inayong'aa gizani. Na tukajifunza jana hatari ya kumkataa Yesu. Na Yesu akasema yeye asiyenipenda hayapendi maneno yangu, lakini yeye anayenipenda anayapenda maneno yangu. Kwa hiyo kuyapenda maneno ya Mungu, kulipenda neno lake ndiko kumpenda Mungu mwenyewe. Ndiko kumpenda Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninakualika ya kwamba Bwana anatamani tumpende, anatamani tuyapende maneno yake, maana anatamani yeye ategemeze maisha yetu, na kutoka kwake tunatarajia kupata nguvu ya pekee sana. Sasa leo nguvu ya neno la Mungu, na nikualike twende pamoja katika kitabu cha Yohana sura ile ya 5. Yohana sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza. Msomaji, Yohana 5 kuanzia aya ya kwanza, tutasoma pamoja nguvu ya neno la Mungu. Yohana 5, twende ufungue Biblia yako katika Yohana 5 na tutasoma pamoja kuanzia aya ile Ya kwanza. Twende pamoja msomaji.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Aha.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Aha. Aha.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Wametajwa hapo. Aha. Aha. Sawa.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika kushuka
Ishikilie hiyo. Kuna wakati ambapo malaika hushuka
akaingia katika ile birika akayatibua maji.
akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa
Yeye aliyeingia wa kwanza wala si wa pili.
akapona ugonjwa uliokuwa umempata.
Aha.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Sawa.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa aliyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Aha. Ah.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Akasemaje? Aha. Sawa.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Akasemaje? Aha.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Na hilo ndilo neno la Bwana. Jamani, hilo ndilo neno la Bwana.
Amen.
Sasa nitatumia muda kidogo kukupatia kisa hiki. Nitatumia muda kidogo kukupatia kisa hiki. Ninaomba nikupe simulizi kidogo kwamba Biblia inasema kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi na Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Na Yesu anapopanda kwenda Yerusalemu anakwenda kwenye sikukuu, na ni tukio kubwa linalokusanya watu wengi. Kumbuka tunajifunza habari ya nguvu ya neno la Mungu. Nataka niwape siri watu wa Mashati na wale wanaotufuatilia. Kuna nguvu katika neno la Mungu. Kuna uweza katika neno la Mungu. Kuna ukombozi katika neno la Mungu. Na Yesu alipopanda akafika, anasema palikuwa na birika moja, lakini penye mlango wa kondoo, mlango huu ulikuwa unaitwa kondoo. Watafiti wa Biblia wamejaribu kutafuta habari ya hili lango la kondoo. Wanasema kulikuwa na mlango ambao ulikuwa upande wa kaskazini mwa hekalu, ulikuwa upande wa kaskazini mwa hekalu na ulikuwa unaingiza kwenda hekaluni. Lakini kwenye mlango wanatafuta kujua, maana ni eneo la kijiografia linalofikika. Tunapozungumza habari ya Yerusalemu na mlango wa kondoo panafikika. Watafiti wanakwenda kufanya tafiti na kuona pakoje. Sasa nisikilize vizuri. Wanasema inasemekana pale ndani kwenye lile birika, wakisema birika tungeita bwawa, lakini bwawa lenye matao matano. Matao ni sawasawa na ukafika mahali. Anyway, tunaweza kutumia basi hata swimming pool ambayo imegawanywa gawanywa, ina visehemu vitano tofauti. Na wanasema hapa inaelezwa kwamba kwa kuwa watu walikuwa wanaenda hekaluni kufanya ibada, na ibada iliambatana na kondoo wa kafara. Wanasema kwa sababu kondoo walitolewa mbali kabisa kuletwa na walikuwa wakiuzwa, inasemekana hapa kwenye haya matao matano kondoo waliletwa na kuoshwa kabla ya kuingia ndani hekaluni kwa ajili ya sadaka. Wanatafuta haya matao matano yalikuwa na kazi gani, lakini wengine wanaeleza ya kwamba hapa kwenye haya matao matano pamoja na kuosha kondoo kulikuwa na biashara ya kuuza kondoo. Maana wakati wengine walipokuwa wanakuja kutoka mbali hawakuweza kubeba sadaka za kondoo kutoka nyumbani kwao. Kwa hiyo walikuja wakanunua kondoo ili waende wakafanyiwe upatanisho na kuhani aliyekuwa anafanya huduma ya upatanisho hekaluni. Na hapa wanasema sasa palikuwa na stori za zamani sana. Stori zinasema Kulikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Na pakawa na wajumbe. Yani story inabebwa na wajumbe. Ninyi ni mashahidi kwamba kama familia yenu ina hadithi na story zake zinabebwa na kurithishwa. Kwamba bwana, hapa watu walikuwa wakija, ni kama maji yalikuwa yanachemka, na maji yakichemka nikaona kwamba watu waliweza kuingia kwenye maji, na wakiingia kwenye maji wanapata kupona. Lakini aliyeingia wa kwanza ndiye alipona. Ilikuwa ni story. Ukiangalia Biblia yako, wale wanaosoma Biblia watagundua haya maneno haya ya hii aya ya 4 inayozungumza habari ya malaika kushuka na kutibua maji yamefungwa kwenye mabano. Wanasema ya kwamba kwenye lugha ya asili ya kwanza kabisa ya Biblia hayapo. Ni kana kwamba kuna wasomi walijaribu kueleza kwamba hiki kisa kilikuwa kinatokea maana kulikuwa na malaika, kulikuwa na nguvu isiyoonekana, maana hadithi zimekuwepo tangu zamani. Na leo Biblia inasema ya kwamba palikuwa na wagonjwa wengi. Kwa hiyo hizi hadithi kwamba kuna nguvu ya uponyaji, watu wakiingia wanapona, wakakusanywa wagonjwa wengi. Sasa leo hatuko hapa kuzungumza habari ya walioingia wakapona. Tuko hapa kuzungumza habari ya mtu ambaye hakuingia lakini alipona. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuingia kwenye birika lakini alifanya nini? Alipona. Na kisa kinaanza hivi kwamba hawa wagonjwa walikuwa wengi sana, lakini anatajwa mmoja. Hili birika jina lake linaitwa Bethzatha. Bethzatha ni neno la Kiebrania ambalo lina maana ya nyumba ya rehema. Nyumba ya rehema. Lakini ni ajabu kwamba kwenye nyumba ya rehema hapakuwa na rehema. Sijui kama unasikia vizuri. Nimesemaje? Hebu mwambie jirani yako nilichokisema. Kwenye nyumba ya rehema hapakuwa na nini? Na rehema. Maana anasema kulikuwa na kundi kubwa la wagonjwa wamelala, lakini iliaminika ya kwamba malaika akija na kutibua maji, wa kwanza ndiye angepona. Na Yesu anapanda, haendi ndani ya hekalu, haendi katika majumba ya mapokezi ya watu wa heshima. Maana watu walipokuwa wakienda Yerusalemu walikuwa wanafanya booking, na booking ya Yerusalemu ilifanywa mapema, maana wakati wa sikukuu walienda watu wengi na nyumba zilijaza watu wengi. Hata Yesu anapozaliwa inaelezwa katika Biblia kwamba walipofika katika nyumba za wageni zilikuwa zimejaa. Ninashawishika kufikiri kwamba hata Yesu alipopanda zamu hii alijua kwenye nyumba za wageni pamejaa. Lakini ajabu ya kwamba Yesu haendi mahali pa starehe, haendi mahali pa heshima, maana yeye ni mwalimu, walimtambua kama rabi wa Kiyahudi. Hakwenda huko, alienda kwa watu walioachwa, watu waliotengwa, mahali ambapo Masadukayo na Mafarisayo na makuhani hawakuthubutu kwenda, maana wangetiwa unajisi kwa kwenda pale. Na ndipo mahali Yesu anaenda. Nataka nikwambie jambo la kushangaza sana. Kama Yesu yupo leo, baadhi ya maeneo anayopenda kuyatembelea, maana mimi naamini yupo anatawala, anatembelea mahali ambapo viongozi na watu wenye hadhi ya juu hawawezi kuthubutu kwenda. Yeye ndiko anakwenda. Anaenda kwa kina mama wanaouza ndizi Mashati, mahali ambapo watu wa heshima hawawezi kwenda. Anaenda kwa watu walioachwa, watu ambao viongozi wao wa dini hawawezi kuwatembelea. Yesu ndipo mahali anapoenda. Yesu anakwenda kwa walioachwa. Yesu anaenda kwa wasio na tegemeo. Yesu anaenda kwa waliodhalilishwa. Yesu anaenda kwa waliotengwa. Yesu anaenda kwenye nyumba za watu ambao wenye heshima hawawezi kuingia. Yeye anakwenda hapo. Na nataka niwaambie, ndio maana Yesu amekuja Mashati, maana anawajali watu wa Mashati. Kwa hiyo Yesu akaenda. Hapa mahali ni paajabu sana, sitamani hata uanze kupafikiria. Lakini hebu waza basi, jaribu kuwaza pamoja na mimi. Hapa kuna wagonjwa waliopooza, hapa kuna wagonjwa vipofu, hapa kuna wagonjwa wa aina mbalimbali. Hawa watu wote, lugha moja ambayo tungeweza kutumia ni wasiojiweza.
Yesu anapoenda kuwahudumia watu, anaangalia watu wenye hali mbaya. Yesu ni daktari yule ambaye kama angelikuwa emergency, wakija matajiri na fedha zao na akaja maskini aliyezidiwa, Yesu angeita akasema, nileteeni huyo maskini, nileteeni huyo, maana yeye anawajali walio katika hali mbaya sana. Hata jioni ya leo nataka nikwambie, Yesu atawahudumia walio katika hali mbaya zaidi. Afya zao ni mbaya zaidi, maisha yao mabaya zaidi, na magonjwa walio nayo ni mabaya zaidi. Yesu anakuja kwa ajili ya watu hao. Na alipofika akatazama, akamwona mtu, akamuuliza swali. Alimuuliza swali, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Ajabu ni kwamba alikuwa mahali palipodhaniwa pana uzima, lakini hakuwa mzima. Alikuwa kwenye nyumba ya rehema, lakini pasipo na rehema. Nataka nikutafakarishe kidogo. Tunaweza tukawa na majina mazuri ambayo tunayapatia makanisa yetu, majina mazuri sana, majina makubwa ambayo yakitajwa tunajua kuna kanisa likitajwa jina lake unatamani kwenda. Kuna makanisa makubwa ambayo yakitajwa unatamani kukimbilia hapo kaingie. Lakini nataka nikwambie makanisa haya mazuri makubwa, yenye mitume wakubwa, yenye manabii wakubwa, yenye wachungaji maarufu, yasiyo na Yesu ndani yake hayana rehema, maana Yesu hayupo. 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 Ndio hatari tulionayo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yanatafsirika kana kwamba ndipo maeneo ya makimbilio. Inaonekana huyu mtu muda mrefu sana akasikia basi kwamba kuna uponyaji, amepoteza matumaini, akakimbilia hapo akijua atapata neema. Haujawahi kuvunjwa moyo, unakimbia kanisani, unakimbilia kanisani mahali ambapo unajua ungepata msaada, ungepata fadhila, ungepata kimbilio, mahali ambapo unajua shida yako ingebebwa, lakini unafika kanisani, waliokwenda kuabudu wamepangwa kulingana na sadaka zao. Hamjawahi kuona hiye? Na zenyewe zinaitwa nyumba za rehema, lakini pasipo na rehema ni kana kwamba ingawa kwenye mlango wameandika ya kwamba njoo Bwana akufungue, lakini kana kwamba wanakuambia ingia, lakini utakula kwa kadri ya urefu wa kamba yako. Makanisa ambayo unatamani hata ungeguswa na mkono wa mchungaji. Niwaambie, kama wewe hujawahi kuwa mshirika, wewe hauelewi, lakini mimi nimewahi. Mchungaji akija akiomba akaweka mkono juu yako, unajisikia kama umeguswa. Lakini unaingia kwenye makanisa ambayo wanaowekewa mikono na wachungaji ni wale marafiki wa karibu na wachungaji, na zimeitwa nyumba za ibada, zimeitwa nyumba za sala, zimeitwa nyumba za makimbilio, mahali ambapo hakuna Yesu anapokwenda Yerusalemu anakwenda kwa mission ya kuponya, sawa, lakini kana kwamba anakwenda kwa mission ya kurejesha rehema iliyopotea.
Amen.
Watu waliotengwa, watu walioachwa, ndio amewakimbilia, anatamani kuwaonyesha rehema. Na Yesu anapofika anasema akamwona yule mtu, akamwona na akajua ya kwamba ana miaka mingi pale alipo, miaka 38. Miaka 38. Unajua kuna mahali unaweza ukajaribiwa kukaa kwa muda mrefu ukidhani kama Yesu yupo, na mwisho wa siku ukagundua ulipoteza muda sana. Miaka 38. Sijui kama wewe uliwahi kufikiri, lakini mimi nafikiria kwamba kama huyu mgonjwa anakutwa kwenye hili birika ana miaka 38 na Yesu hajafa, ina maana Yesu anazaliwa, huyu mgonjwa anaumwa. Maana Yesu alikaa duniani miaka 30 na mingapi? Kwa hiyo Yesu anazaliwa, huyu jamaa anafanya nini? Anaumwa. Ila Yohana sura ya pili inaeleza kisa cha Yesu kwenda Yerusalemu.
Kwa hiyo hii sio safari ya kwanza ya Yesu kwenda Yerusalemu. Kwa hiyo kuna saa pia huyu mgonjwa alisikia kwamba Bwana, kuna mtu anaitwa Yesu yuko hapo ndani. Maana hili birika alikuwa mbali na hekalu. Akasikia kwamba huyu jamaa tunasikiaga kwamba anaponya ponya watu, yuko hapo ndani. Lakini huyu jamaa akaliamini birika kuliko Yesu. Kuna saa alisikia kwamba Yesu anaponya Kapernaumu. Kuna saa, ninaamini kuna saa alisikia habari kwamba kuna mwanamke kwenye lango la Naini alikuwa amebeba maiti ya mtoto wake pekee. Yesu akafika akagusa ule mwili. Na naamini ya kwamba aliwahi kusikia habari za Jairo na binti yake, lakini akang'ang'ana na birika akaacha kwenda kwa Yesu miaka 38. Nataka nikwambie tahadhari jioni ya leo, unaweza ukang'ang'ana na kanisa alafu ukapishana na Yesu. Hamjawahi kunielewa. Na natamani jioni ya leo mnielewe. Na natamani tangu tumeanza hii wiki huenda hujawahi kusikia hili na huenda hujawahi kutafakari. Lakini kuna hatari kwako ya kwamba unatamani kubaki ndani ya kanisa lako, lakini Yesu hayuko. Na shetani ni mjanja. Ngoja nikupe siri. Watu wengi watakaopotea watakutwa makanisani, wala hawatakutwa baa. Watakutwa makanisani. Na shetani amejua wanapenda makanisa kuliko Yesu. Kwa hiyo shetani anasema yajengwe makanisa makubwa, yenye majina makubwa, yenye ufahari mkubwa, wawepo wanadamu ambao mabango yao yakiwekwa yanavutia kuliko jina la Yesu, na watu wakimbilia, na hapo ndipo watakapopotea. Kwa hiyo miaka 38 amebaki kwenye birika, wala hajawahi kwenda kwa Yesu. Nataka nikutie moyo katika jina la Yesu, katika mikutano hii chagua kumchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna saa utalazimika kuliacha kanisa, nenda kwa Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jifunze kukomaa na Yesu. Mwambie jifunze kukomaa na Yesu. Yaani hata kanisa halina mwelekeo, nenda mtafute Yesu. Maana Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Miaka 38 alikuwa hapo kwenye birika bila uponaji. Hakupona miaka yote. Hakupona. Hakupona. Na Yesu akamwona. Biblia inasema akamwona. Na alipomwona, moja akaeleza habari ya juhudi zake binafsi ambazo hazikuzaa matunda. Nimesema juhudi zake nini? Binafsi ambazo hazikuzaa nini? Matunda. Yesu anamuuliza swali, unataka kuwa mzima? Hili neno ni lile lile alilolitumia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hili ndilo neno alilolitumia anaposema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, anifuataye mimi hata kwenda gizani atapata uzima wa nini? Wa milele. Hili ndilo neno analolitumia hapa. Unataka kuwa mzima, unataka nikuumbe tena, uko tayari nikutengeneze tena? Je, unataka nikae ndani yako? Ndio maana ya swali, unataka kuwa mzima? Na anapoulizwa, ninapenda huyu mtu. Wengi wamewahi kupuuzia majibu yake, lakini majibu ya mgonjwa yanasema hivi: Bwana, mimi sina mtu. Mimi sina mtu. Na nikana kwamba hili jibu lake lina maana kubwa sana. Hili jibu linajaribu kutuambia kwamba hapa kwenye hili birika lazima uwe na mtu. Lazima uwe na mtu. Kama huna mtu hakuna kupona. Nataka nikwambie siku hizi hata katika nyumba za ibada haitegemei ya kwamba wewe ni mshiriki. Unajuana na mchungaji kiasi gani ndipo utapata baraka. Lazima uwe na mtu. Na anajaribu kueleza kwamba Yesu hapa kwenye hili birika ni habari ya unamjua nani. Ni nani unamjua? Si habari ya imani ulionayo, ni habari ya kwamba mchungaji anakuelewa kiasi gani. Ni habari ya kwamba wewe una uwezo kiasi gani. Ni habari ya kwamba una nguvu kiasi gani. Hapa ndani Yesu, habari iliyopo ni kwamba wenye nguvu wanapata huduma za kiroho haraka kuliko maskini.
Sasa huenda hii hamjaelewa, lakini wale waliowahi kwenda kwenye baadhi ya madhabahu wanaelewa. Wengine wameelekezwa kwenda kuweka kiasi cha fedha madhabahuni ili muujiza utokee. Lazima upeleke. Lakini wengine wamehudumiwa sana kulingana na sadaka wanayotoa. Nimeshasema hiyo sadaka wanayotoa, kiwango cha sadaka. Niliona mchungaji mmoja alipozikusanya zote akauliza mkutano, akauliza, yani wote mliokaa hapa ni hizi tu? Ni hizi tu, leo mmefanya nini? Mmeleta hizi tu, hizi tu. Maana yake hata hivyo anawaambia wazi, hana agenda sana na roho zenu, anaangalia sadaka mnazoleta. Na wakati fulani unanyanyapaliwa kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kifedha. Unanyanyapaliwa kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kielimu. Na hapa anasema, hapa sina mtu, sina mtu anayenijua. Na ngoja nikwambie kitu hiki ya kwamba watu hawaokolewi kwa kujua watu. Mbingu sio wanaojua wachungaji maarufu. Mbingu sio wanaojua makanisa maarufu. Mbingu ni ya wanaomjua Yesu. Nataka nikwambie jioni ya leo, ukishamfahamu Yesu hauhitaji mtu. Haujanielewa? Ukiwa na Yesu hauhitaji mchungaji, maana Yesu ndiye mchungaji mwema. Ukiwa na Yesu hauhitaji company, maana Yesu ni kampani ya kutosha. Anasema sina mtu, na nikana kwamba anaeleza kwamba hapa ndani nimeona wengi wamesaidiwa na watu. Ngoja nikupe siri, inawezekana usisaidiwe na watu, lakini yuko Yesu anayekusaidia. Inawezekana usisaidiwe na watu, lakini yuko Mwokozi anayewabeba wote wanaomkimbilia. Kwa hiyo anasema mimi sina mtu wa kunitia birikani. Yesu anasema nimeona machungu yako. Katika Zaburi 142:3, msomaji hebu soma hapo. Zaburi 142:3.
Anasema Zaburi ya 142 mstari wa 3, Neno la Bwana linasema,
Aha. Mstari wa 3 soma. Linasemaje?
nilipozimia roho uliyajua mapito yangu.
Nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Sikia, watu wanaozimia mioyo yao, Yesu anajua mapito yao. Wakati Yesu alipoingia katika lile birika, alimtazama akajua amekuwa hali hiyo muda mrefu. Tunapozimia roho, yuko Yesu anayejua mapito yetu. Anajua mapito ya wewe mama, anajua mapito ya wewe baba, anajua mapito ya wewe kijana unayesikiliza, anajua mapito ya wewe mtoto ambaye umeachwa peke yako bila wazazi. Unapozimia roho, Yesu anajua mapito yako. Anasema anajua. Ngoja nikwambie siri. Inawezekana watu wengine hawajali, lakini nataka nikwambie Yesu anajua.
Amen.
Yesu anajua uzoefu unaopitia. Anajua taabu yako, anajua shida yako, anajua mzigo wako. Anajua, anasema unapozimia anajua. Endelea msomaji.
Utazame mkono wa kuume ukaone,
Utazame mkono wa kuume ukaone,
kwa maana sina mtu anijuaye.
maana sina mtu anayenijua. Ngoja nikupe siri. Kuna saa umefika tu ukasema sina mtu, sina mtu anayenijua. Kuna kina mama ambao wamedhulumiwa haki zao, wajane, wanafika mahakamani wanasema sina mtu, laiti ningelikuwa na mtu. Kuna watoto yatima ambao wamedhulumiwa haki zao, wanasema sina mtu. Unajua kuna saa unasema laiti ningekuwa na wakili wa kusimama upande wangu, unasema sina mtu. Kuna saa inafika saa unasema laiti ningekuwa na mtetezi, laiti ningekuwa na mtu ambaye anaweza kunisikiliza, sina mtu. Lakini Bwana anasema anajua unachopitia. Yesu anajua unachopitia.
Amen.
Mungu anajua unachopitia. Anajua uzoefu wako. Anatamani tu uamini ya kwamba anajua. Yeye anajua, amekuja kwa ajili yako. Anasema ninajua unachopitia. Huyu mgonjwa maskini alikuwa amelala, alikuwa amesubiri ni lini atapata mtu, Ni lini atakuja mtu? Umewahi kujiuliza ni lini nitapata mtu? Ni lini? Ni lini nitapata mtu ili nipate ajira? Ni lini nitapata mtu ambaye ananipa network ili nipate biashara? Ni lini nitapata mtu ambaye anaweza kuniunganisha na watu ambao wanaweza wakanisaidia nikavuka mali? Ni lini? Alijiuliza. Mara nyingi walimtia moyo, alipojaribu kwenda wakamtia moyo akasema, usijali, leo hujafanikiwa lakini utajaribu tena. Jitihada zake binafsi hazikuzaa matunda, maana hakuonekana mtu, hakuonekana mtu. Lakini nikupe siri, siku hii haikuwa siku ya kawaida. Hatimaye katika lango lile la kondoo aliingia mtu. Aliingia mtu katika lango la kondoo. Ninashangaa ni kwa nini Yohana aandike vitu hivi ambavyo vinaendana sana. Maana anasema katika lango la kondoo Yesu aliingia. Lakini Yohana 1:29 anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Ni kana kwamba katika hili lango la kondoo walikuwepo kondoo ambao hakuna aliyewatazama, walikuwepo kondoo ambao hakuna aliyewahurumia. Katika hili lango la kondoo walikuwepo kondoo ambao walikuwa wamekata tamaa, na siku hii akaonekana kondoo mwingine, lakini huyu kondoo hakuja ili achinjwe, huyu kondoo hakuja ili akae na kondoo hawa. Huyu kondoo ndiye yule yule achukuaye dhambi za ulimwengu. Huyu kondoo alienda kuchukua dhambi za mtu ambaye amekuwa mgonjwa wa miaka 38. Sikia nikwambie, katika kisa chake kinaeleza baadaye, anasema baadaye Yesu alipomkuta hekaluni akamwambia, tazama umekuwa mzima, angalia usitende dhambi tena. Ni kana kwamba kilichomfanya augue miaka 38 ni dhambi aliyoitenda. Ni kana kwamba Yesu aliingia kwenda kushughulika na dhambi. Ni kana kwamba ndiye yule yule mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu alienda pale ili aibebe dhambi. Nataka nikwambie watu wa Mashati, amekuja tena leo, anataka achukue dhambi yako iliyokufanya ukae chini kwa muda mrefu. Maana dhambi inatesa, dhambi inanyanyasa, dhambi inaonea, dhambi inadhulumu. Lakini leo yuko mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, yeye atabeba dhambi yako jioni ya leo.
Amen.
Alipoingia Yesu katika Yohana 5:8, Yohana 5:8, baada ya Yesu kufika akamtazama akiwa amelala miaka 38. Ninaweza nikapata picha ya kwamba mwili wake ulishaanza kuoza baadhi ya sehemu, mwili wake unanuka, hakuna aliyependa kumsogelea. Ninaanza kupata picha kwamba hata hivyo hakujipeleka mwenyewe kwenye kile kisima. Kuna watu walimtia moyo wakamwambia twende, wakamwambia utapona. Ninaanza kupata picha kwamba miaka 38 afya yake ilikuwa imezorota mno. Ilikuwa imezorota sana kiasi kwamba hakuweza hata kujisogeza. Ninaanza kupata picha kwamba kwenye kitanda chake palikuwa na harufu ya uozo wa mwili wake, lakini kulikuwa na harufu ya kinyesi, maana alishasema hakuwa na mtu. Kwa hiyo ninaanza kupata picha kwamba alijisaidia pale pale. Nani angeliweza kusogea? Ni Yesu peke yake. Kuna wakati hali yako inaweza kuwa mbaya mno. Kuna wakati maisha yako yanaweza kuwa katika hali duni sana. Kuna wakati unaweza kuwa katika harufu mbaya ambayo hakuna anayeweza kusogelea. Lakini nataka nikwambie, yuko Yesu anayeweza kuinama na kukusogelea.
Amen.
Yeye anaweza kufika katika kitanda chako, na Yesu alifika. Yesu alipofika, Yohana 5:8 anasemaje msomaji? Yohana 5:8,
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
akamwambiaje? Simama. Ni rahisi kukisoma hiki kisa na kusikia tu maneno simama. Ila huyu miaka 38 hajawahi kutembea. Anaona tu watu wakitembea na anajiuliza swali, hivi na mimi nitatembea kweli? Hajawahi kutembea. Anajua kabisa Akiusikilizia mwili hawezi kutembea. Lakini neno alilolisikia linasema simama, jitwike godoro uende. Kwa hiyo mgogoro wa kwanza wa nafsi ni kana kwamba nataka kujiuliza, Yesu unaelewa hivi unaelewa kwamba naumwa? Hivi Yesu unajua kwamba nina miaka 30 na nimeshakwambia sina mtu. Na hapa nilishakwambia hapa kinachohitajika ni mtu wa kuninyanyua. Ni kana kwamba anamtazama Yesu. Lakini ngoja nikupe siri, wakati alipomwona Mwokozi katika uso wake akaona uzima. Akaona uzima. Mtazame Mwokozi, uzima unaonekana ukimtazama. Mtazame Yesu. Saa fulani inafika, nataka nikutie moyo jioni ya leo. Acha kutazama shida zako, acha kutazama uzoefu wako, acha kutazama hali yako duni, acha kutazama mashaka yako, acha kutazama ugonjwa wako. Mtazame yeye aliyekuja jioni ya leo, maana kwa neno lake waweza kuwa mzima tena.
Amen.
Yaani huyu jamaa alikuwa na imani. Huyu mgonjwa alikuwa na imani. Maana anasema aliposikia neno moja, akalisikia neno la Mungu. Na hapo ndipo imani inakuja. Niliwaambia katika Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo akamsikia Yesu anasema, simama, jitwike godoro lako uende. Akalisikia neno, akatambua mamlaka ya neno la Mungu, akatii, akaanza kusimama. Nilikuwa natazama madaktari wakijaribu kueleza habari ya mtu aliyepooza wa miaka hiyo 38. Wanasema kwa namna yote hakuna daktari ambaye angeweza kumfanyia physical therapy ya kutengeneza huo mwili urudi tena. Yaani haikuwezekana tena. Yaani wale maphysiotherapists wasingeliweza tena. Maana wenyewe wakitazama kisa wanasema anavyoonekana, wakijaribu kumtazama katika picha wanaona huyu mgonjwa mifupa yake ilikuwa imekunjamana mno, asingeliweza tena kunyosha mikono yake wala miguu. Lakini wanasema miguu yake pale alipokuwa amelala ilikuwa imerudi tumboni. Na wanaeleza ya kwamba kwa hali yake aliyokuwa nayo alionekana kama mtoto mzee. Sijui kama mnaelewa hiyo lugha. Nikisema mtoto nini? Mzee. Lakini kwa neno la Bwana aliposikia simama, akaamini, akasimama, akajitwika godoro lake, akaenda. Nguvu ya neno la Mungu.
Amen.
Simama, jitwike godoro lako uende. Nataka niwaambie siri hii. Watu hawajaelewa. Na ndio maana hapa kwenye hiki kisima hiki, kwenye hili birika hili, inaonekana kulikuwa na foleni kubwa ya muda mrefu. Watafiti wanajaribu kuangalia, wanasema kwa sababu ya imani waliokuwa nayo wakati shetani alipofanya, maana si Mungu aliyekuwa anaponya. Mungu hawezi kuponya kwa namna ile kwamba wa kwanza ndio apone, ni kana kwamba mwenye nguvu ndiye anapata uzima wa milele. Anasema ile sio namna ya Mungu, wala haiko hivyo. Walipokuwa kwenye foleni, wakati walipoambiwa maji yametibuliwa, walipokimbilia kwenda kwenye lile birika, inasemekana wengi walikufa kwa sababu ya kukanyagwa. Na nikupe siri, ndivyo ilivyo leo. Watu wanapanga foleni kwenda kwenye maombi. Mimi ukiniuliza nitakwambia siwezi kupanga foleni. Siwezi kupanga foleni kwenda kwa mchungaji aniombee, maana ninajua sio namna ya Mungu ya kuponya. Kama Bwana angekuwa anatupanga foleni ndipo atuhudumie, tungepanga foleni ndefu kiasi gani? Kwa hiyo mimi sipangi foleni kwa mchungaji, ila nikiwa nahitaji, yeye alisema ukiwa kwenye chumba cha siri uombe na yeye aonaye sirini atakujibu. Hilo neno lake lina nguvu. Katika chumba cha siri Huyu jamaa ana uzoefu wa kuona waliokanyagwa wakafa. Pale Moshi walikufa wakati fulani. Walikanyagana wakafa. Walikanyagana wakafa. Na walikufa kwa jina la mafuta ya upako. Wakakanyagana wakafa. Maana ni kana kwamba aliyekuwa na nguvu ya kukanyaga ndiye angepata. Nadhani kile kile kilichokuwa kwenye kisima kile, kwenye ile birika, ni ile ile, lakini tofauti. Hapa ni neno la Yesu, anasema simama, jitwike godoro lako uende. Hilo ni neno lake, lina nguvu. Nataka niwaambie watu wa Mungu ya kwamba yuko Mungu anayeokoa. Yesu alisema maneno haya katika Yohana 6:63, anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho na tena ni uzima. Maana waaminio neno lake wanapata uzima wa milele. Nataka nikutie moyo jioni ya leo tunapoelekea katika miisho ya vipindi vyetu ya kwamba uko uzima katika neno la Mungu.
Amen.
Kuna uzima, kuna nguvu katika neno la Mungu. Ni neno lilotamkwa ndilo ambalo lilimfanya awe mzima tena. Ni kwa neno lake tunaweza kusimama, ni kwa neno lake tunapata kupona, ni kwa neno lake tunapata kuwekwa huru tena. Ngoja nikupe siri hii ya kwamba hauna haja ya kusubiri. Yaani mimi nataka nikutie moyo, hauna haja ya kusubiri. Hauna haja ya kupanga foleni, hauna haja ya kusubiri huduma ya mchungaji. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa akuhudumie. Anachohitaji tu, je, unaweza ukaliacha birika na kumkimbilia? Unaweza ukaacha misimamo yako na kumkimbilia? Je, unaweza ukaliamini neno lake? Sikiliza, Biblia inasema mara ile akawa mzima. Alifanywa kuwa mzima mara ile. Aliamini neno la Bwana. Ngoja nikwambie, akachukua hatua kwa mamlaka ya neno la Bwana. Akatafuta kuona kama analitegemea neno la Bwana. Mwisho akapata uzoefu wa furaha ambao hajawahi kupata kwa kupokea mbaraka saa ile ile. Mbaraka saa ile ile. Maana waaminio neno la Bwana wanapata mbaraka saa hiyo hiyo.
Amen.
Mungu aliyefanyika mwili ambaye tulisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, yeye aliyefanyika mwili aliyatazama mateso ya watu duniani. Na ndio maana Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu anatupa uzima wa milele. Lakini nataka nikupe siri ya kwamba Yesu yeye yule ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, ambaye alishinda kifo na mauti, yeye aliyefufuka katika wafu akapaa kwenda mbinguni, yeye aliyeketi mkono wa kuume wa Baba, yeye yule yule anaona mateso ya watu wake, anaona, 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 anajua, anayaona machozi yako, anaona taabu yako, anaona kutaabika kwako, anaona shida yako. Yeye yule yule. Nataka nikwambie hili katika Waebrania 13:8. Msomaji soma Waebrania 13:8. Soma fungu hili. Biblia inasemaje? Waebrania 13:8.
Yesu Kristo yeye yule jana na leo na hata milele.
Yesu Kristo aha, Ni yeye yule, ni yeye yule aliyekufa Kalvari, ni yeye yule aliyeshinda mauti, ni yeye yule aliyeketi mkono wa kuume wa Baba mbinguni, ni yeye yule yule anayetuombea, ni yeye anayeona taabu na shida zako, ni yeye jana. Jana kwa sababu gani? Soma Mwanzo 16:7. Ni yeye yule wa jana, Mwanzo 16:7. Soma msomaji. Yeye yule jana, jana alifanya nini? Mwanzo 16:7, msomaji soma.
Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa.
Malaika wa Bwana akamwona huyu ni Hajiri akiwa amekata tamaa, akiwa amembeba mwanae, akiwa jangwani. Malaika akamwona. Nataka nikwambie, unaweza ukawa kwenye jangwa la maradhi, unaweza ukawa kwenye jangwa la umaskini, unaweza ukawa kwenye jangwa la kuteswa na nguvu za giza. Bwana anaona. Malaika wa Bwana anakuona. Malaika alimwona. Akasemaje malaika? Soma msomaji.
Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri.
Aha.
Akamwambia, Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi?
Akamwambiaje? Hajiri, Aha.
Nawe unakwenda wapi?
Aha.
Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai.
Aha.
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Akasemaje? Aha.
Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako,
Hakika nitauzidisha uzao wako.
wala hutahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Ah.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
Akamwambiaje? Aha. Bwana amesikia. Bwana amesikia kilio. Jana alisikia habari ya Hajiri, leo atasikia ya kwangu. Bwana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Katika kitabu cha Mwanzo yeye anaitwa El Roi, Mungu anayeona. Yeye anaona taabu yako, anaona shida yako, anaona mzigo wako, anaona mateso yako, anajua kilio chako. Amekuja akusaidie.
Amen.
Nataka niwaambie Mwanzo 50 katika kitabu cha Zaburi 55:22. Zaburi 55:22, msomaji hebu soma hapo.
Neno la Bwana linasema, umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Linasemaje? Mtwike Bwana. Sikia, naye sikia, mtwike Bwana. Unajua kuna wakati tumekaa katika nyumba za makanisa yetu tukidhani kama tungepata amani, lakini wewe ni shahidi. Kadri ambavyo umekaa, umefanya ibada ni kweli, umesali ni kweli, umeimba ni kweli, umeabudu sawa, lakini hujawahi kupata amani. Nataka nikwambie ni kwa sababu tumezoezwa kuwatwika wachungaji wetu mizigo yetu. Wametuambia tupeleke kwao, wakatuambia leteni wagonjwa kwangu watapona, wakatuambia waleteni wenye pepo nitawatoa. Lakini jioni ya leo anasema mtwike Bwana. Nataka nikutie moyo wewe ulio katika mkutano huu na unayetusikiliza kutokea mbali, mtwike Bwana mzigo wako.
Amen.
Mchungaji hawezi, naye ni mwanadamu, mtwike Bwana. Sikiliza nikwambie, kiongozi wako wa dini hataweza, mtwike Bwana mzigo wako. Neno hili ni lake, amesema mtwike yeye. Ninawaalika jioni ya leo kumtwika Bwana fadhaa zetu. Mtwike Bwana. Ngoja nikwambie, mchungaji haji kukutembelea, usiumie, mtwike Bwana. Kiongozi wako wa dini amekuacha, usiumie, mtwike Bwana. Unasema walikupenda ukiwa na fedha, wamekutenga, mtwike Bwana. Unadhani kana kwamba mzigo ulionao ni mzito, hautaweza, mtwike Bwana. Jioni ya leo yuko Bwana wa kutwikwa mizigo yetu. Mimi nimelisikia neno la Bwana, ninataka leo nimtwike Bwana. Na nataka nikwambie, haijalishi uzito wa mzigo ulio nao, mtwike Bwana. Mimi nataka nikwambie uje hapa, njoo hapa. Kama una mzigo ambao unafikiri ni mzito, ambao una imani ya kwamba unaweza kumtwika Bwana, njoo tumtwike Bwana. Sogea tu hapa, sogea hapa, njoo tumtwike Bwana mizigo yetu. Njoo, njoo, njoo tumtwike Bwana. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi.
Unifanya mshindi,
Sina cha mkononi, sina cha mkononi, naja, naja, naja msalabani, oh, nilitupu nivike,
sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, Tena cha mkononi naja msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, nili mchafu na
Mkono. Njoo. Ona msalabani puni nyonge cha nioshe, nioshe nisijafaa.
nioshe.
Ninapenda kualika wale watu wenye mizigo mizito ambao wanaamua kumtwika Bwana. Msaidieni rafiki yetu aje. Njoo. Wale ambao wanasema Bwana, ninatamani kukutwika huu mzigo, sitaweza peke yangu, lakini kwa neno lako, kwa neno lako ninatamani nikutwike huu mzigo. Kwa neno lako, ikiwa ni tamaa yako, una jambo zito ambalo unasema ninalipeleka kwa Bwana, hili nalipeleka kwake. Njoo hapa. Njoo tu hapa karibu. Ninajua wote tumesogea hapa kwa wito, lakini ninazungumza habari ya mtu mwenye jambo zito, mwenye mzigo uliomlemea, mwenye changamoto nzito. Yule mtu kuandikwa, ninaamini Yesu hakuingia na kubagua watu kwenye lile birika. Aliponya wengi sana. Lakini aliandikwa mtu wa miaka 38 kwa sababu kisa chake ni tofauti kabisa na visa vya watu wengine. Inawezekana kuna mtu mwenye kisa hapa ambacho ni tofauti kabisa, jambo tofauti kabisa. Lakini unasema nitamtwika Bwana. Njoo. Sogea tu hapa. Sogea hapa. We njoo. Akina mama mlioko kule, mlio kwenye biashara zenu, unatamani njoo tu. Njoo. Njoo. Unatamani uweke mzigo wako kwa Bwana, wewe njoo. Yuko Mungu anayeokoa. Yuko Mungu wa kweli. Yuko Mungu ambaye hafananishwi na miungu mingine. Yuko Mungu mwenye uweza. Yuko Mungu ambaye nataka nikwambie huwezi ukamlinganisha na changamoto yako. Yeye ni Mungu wa yasiyowezekana. Yeye ndiye yule ambaye alifufua waliokufa. Yeye ndiye yule ambaye alishughulika na mambo mazito. Na hapa sisi tumeleta mazito kwake, wala si kwa mchungaji, wala sio kwa mkutano huu. Tumeyaleta kwake maana tunamjua anaweza, tunajua habari zake. Njoo. Yuko mmoja ambaye anatamani kusogea. Wewe sogea tu. Sogea. Sogea. Ninawaalika kufumba macho tunapokwenda kuomba. Baba yetu na Mungu mwema wa mbinguni, jina lako takatifu tunalitukuza jioni ya leo. Wewe ni Mungu. Wewe peke yako ni Mungu. Hakuna duniani wala mbinguni kama wewe. Sifa, heshima, mamlaka, enzi na utukufu ni vyako sasa na hata milele. Na ndio maana tunakusifu kwa vile ulivyo, lakini tunakusifu kwa vile ulivyotuumba, tunakusifu kwa vile ulivyotukomboa. Tunalitukuza jina lako, maana wewe ni Baba yetu. Hata tulipoanguka dhambini, ulinyoosha mikono yako na kutushika tena na kuturejeza katika mahusiano pamoja nawe. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ndiwe Mungu ambaye tumekukimbilia jioni ya leo. Wewe ndiwe Mungu ambaye tumekuona ukiponya. Wewe ndiwe Mungu ambaye tumekuona ukitembelea wagonjwa, ukitembelea waliotengwa, ukitembelea waliodhulumiwa, ukitembelea walioteswa, ukitembelea wanaonyanyasika, ukitembelea watu ambao hawana matumaini. Tumekuona jioni ya leo. Wewe ndiwe Mungu peke yako. Na sasa Bwana, ninakushukuru kwa sababu umesema Umesema ya kwamba unaona dhiki zetu, unaona vilio vyetu, unaona machozi yetu. We Mungu unaona. Unamuona yule kijana aliyekata tamaa, unamuona yule baba na yule mama ambaye amevunjika moyo, unamuona yule mtu ambaye hana tumaini, unamuona yule msikilizaji ambaye amechoka, unamuona yule mtu ambaye amelala hospitalini akisikiliza mahubiri haya, unamuona wewe, unaona. Tunakualika jioni ya leo wahudumie watoto wako. Baba, wahudumie walioko mahospitalini, washike kwa ule mkono uliowaumba, uwaponye tena, uwasimamishe katika vitanda vyao. Bwana, wale watu ambao walikata tamaa na wengine hata wanatamani kujiua, kuna mtu hata amewaza kunywa sumu maana haoni sababu ya kuishi. Yesu, mshike tena. Ninaomba unongoneze ndani ya moyo wake ya kwamba wewe ni Mungu unayempenda, wewe unamjali. Ninaomba kwa ajili ya yule mama mjane anayetabika, naomba akaisikie sauti ya kwamba simama, simama tena, niko pamoja nawe. Yule mtu ambaye amekata tamaa ofisini atiwe moyo ya kwamba yuko Mungu anayeweza kutetea tena. Yule aliyefungwa na nguvu za giza ukamtetee tena. Baba, jioni ya leo hapa katika kiwanja hiki cha Mashati na kule mbali kabisa kwa wanaotusikiliza, kuna watu wamesogea kwako kwa imani wakisema, Yesu nisaidie. Ninaomba usikie maombi yao. Ninaomba utazame mateso yao. Ninaomba Bwana uwatoe katika majonzi yao. Ninaomba uwatetee hawa wamekukimbilia wasiaibike. Ninaomba Bwana uwarehemu kwa fadhili zako. Wewe umekuja kurejeza rehema tena, wasaidie katika jina la Yesu. Ninaomba uwatazame upya, ukawaokoe, wakaisikie sauti ikisema, simama tena, niko pamoja nawe. Watazame kwa huruma, ukawasaidie. Lakini hapa wako watu ambao wamekukimbilia, wamekuja, wangeenda kwa nani? Na ni kwako tu kuna uzima. Ninaomba hawa nao watazame Bwana, watazame, uwahudumie. Watazame watu wako, uwasaidie. Hapa mbele yuko rafiki ambaye amekuja. Wachungaji wanaposogea hapa, tunasogea tu kukushukuru kwa ajili ya huyu rafiki, ya kwamba amekuja kwako kwa sababu tatizo lake ni zito, na amelisikia neno lako, akashika haya magongo, akatembea, akaja hapa, maana ameamini unaweza. Sasa Bwana, ninakuomba katika jina la Yesu, wewe Mungu ambaye neno lako ni kweli, wewe ambaye ulitamka na mgonjwa akaamini akapona, nasi tunatamka katika jina la Yesu ya kwamba wewe ambaye umeamini neno la Mungu usimame uwe mzima katika jina la Yesu. Usimame uwe mzima katika jina la Yesu, maana Bwana amekufanya kuwa mzima tena. Jina lako Yesu litukuzwe, mapenzi yako na yatimizwe, na acha jina lako liinuliwe maeneo ya Mashati, nasi tuseme Bwana yuko pamoja nasi. Ninajua kuna watu wamedhamiria kuja kwenye huu mkutano, naomba usiwaache. Ninajua kuna watu ambao wanatusikiliza kutoka mbali, naomba usiwaache. Ninajua kuna watu wamedhamiria kukufuata, naomba usiwaache, naomba uwatetee, maana wewe ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina.